Na kisiwa cha Mageta katika eneo bunge la Bondo, kaunti ya Siaya, kwa wakati mmoja kiligubikwa na kiza kutokana na ukosefu wa taa, ambapo wakazi walilazimika kusitisha shughuli zao mara tu jua linapotua.
Hata hivyo, sasa wakazi wanatamba hadithi tofauti. Kisiwa hicho sasa kinapata kawi ya jua kutokana na mtandao uliogharimu shilingi milioni 232 na hivyo kubadili utoaji wa huduma za afya, elimu, biashara na usalama na pamoja na masuala ya mawasiliano.
Kisiwa cha Mageta kwa kiasi kikubwa ni cha eneo la mashambani kwenye ziwa Victoria. Baada ya kukaa kizani kwa miongo mingi, wakazi wa kisiwa cha Mageta sasa wanafurahia mwangaza.
Awali nikija hakukuwa na stima ya REREC, tulikuwa tunatumia solar yenye ilikuwa provided by the previous NGOs.
Kupitia mpango uliotekelezwa na shirika la uwekaji nguvu za umeme na kawi safi katika maeneo ya mashinani na kuzinduliwa na Rais William Ruto mwaka 2024. Mradi huo wa kawi ya jua huzalisha kilowati 802 za kawi kila siku, huku ukiwa na uwezo wa kuzalisha kilovolti 11,000. Tayari makazi 890 yameunganishwa huku awamu ya pili ikitarajiwa kuunganisha zaidi ya familia 1400.
Hii umeme ambayo inatoka hapa kwa substation imesaidia sana wakaaji wa hapa. Tuko na shule hapa, tuko na hospitali, tuko na the Safaricom and Airtel boosters. We also have a water project here that is being run using the power that's from this substation. So back then hapo nyuma wakaaji wa hapa hawakuwa wako na umeme na kuna shughuli mingi sana ambazo zilikuwa zinafanyika ambazo zilikuwa zinahitaji stima.
Wahudumu wa afya wanasema kuwa manufaa ni ya papo hapo. Katika kituo cha afya cha Mageta, chanjo sasa zinaweza kuhifadhiwa salama na hivyo kuwakinga watoto na kuimarisha idadi ya wale wanaopata chanjo kila mwezi.
Earlier, we were not able to get maximum vaccines that can supply us for the whole month because the power supply was not sufficient to contain it. But as per now, with the impact of electricity, the supply of vaccine, even if we order, we are being supplied for the whole month, which makes the vaccination process easier.
Katika kisiwa ambako biashara zilifungwa kwa haraka jua lilipotua ili kuepusha visa vyovyote vya utovu wa usalama wakati wa usiku, wakazi wanaripoti usalama ulioimarishwa huku barabara zenye mwangaza zikiepusha uhalifu.
Kuja tunasikia vizuri sana. Imefanya security mzuri kwa sababu nikishaweka hapo nje mi nalala tu, kuna shida yoyote.
Shule nazo zimekoma kutumia chapa na badala yake kutumia tarakilishi na hivyo kuleta usasa katika mafunzo.
Nashukuru sana serikali kwa kutuletea mambo na stima juu imetusaidia kwa njia mingi sana. Hata saa hata watoto wanaweza soma kwa njia mzuri, biashara zinaweza endelea kwa njia inayofaa. Hata sasa hivi pia tumeona uwezekano mkubwa sana wa biashara juu ya stima. Kabla stima ikuje, tulikuwa na matatizo mingi sana, hata giza ilikuwa kibao kabisa.
Wafanyabiashara wanashamiri, biashara sasa zinaendelea hadi wakati wa usiku. Maduka sasa yanahifadhi vinywaji baridi, vituo vya ususi na kuchomelea vyuma vimefunguliwa, huku vituo vya kuchaji simu vikiongezeka kote katika kisiwa hicho.
Kuna wengine hawajafikiwa na wana tamaa sana, wakiona wengine wanayo na wengine hawana, wana tamaa sana ya kupata hiyo stima.
President Ruto amenifanyia mzuri sana, amenifanya sahii niko na biashara mzuri, napata pesa. Kwa hivyo nimempigia Ruto asante sana.
Wakulima wananyunyiza mashamba ya maji mwaka mzima, wakikuza vyakula hata wakati wa kiangazi. Viongozi wa kijamii sasa wanasema kuwa vijana ndo walionufaika zaidi, huku wakipata fursa mpya katika kujiajiri. John Jacob Kuria, Darubini.